Mpango wa elimu wa Wings to Fly unaofadhiliwa na benki ya Equity unazidi kuwanufaisha wengi.
God, a very big clap, okay? Not one.
Kikao cha mafunzo kuhusu uongozi kwa wanafunzi wa maeneo ya Pwani kilifanyika katika shule ya sekondari ya Shimo la Tewa jijini Mombasa. Afisa wa mauzo wa benki ya Equity Samuel Makome alisema vikao 18 vya kila mwaka vya mafunzo ya uongozi vinaendelea kote nchini ambapo wanafunzi 18,000 wa vidato vya kwanza na pili wanahudhuria.
I think we need to give our young people opportunities in nation building and in growing and acting on the skills that they have. When you look at our group, our group does have a very, very ambitious program about African renewal. It's called the Africa Recovery and Resilience Plan. Within this plan, we are working very closely, even with people who have left the country. We are showing them that there are opportunities for them to come and work and develop our continent.
Makome alisema mbali na masomo ya kawaida, mpango huo hutoa fursa kwa wanafunzi kujifunza kuhusu uongozi ili kuwaandaa kwa siku za baadaye wanapokamilisha masomo yao.
They require a lot of affirmation, a lot of training, a lot of development. But many of them, once you spend time with them over this program over time, they then become fully equipped. So at the moment when they join, many of these scholars, we are sponsoring them. They get virtually all the help they require financially. But it's more than just financial. We felt that they require to be affirmed, they require development, they need to be taught to be confident, to be self-aware, and to develop as a whole being. So
Tangu kuanzishwa kwa mpango wa Wings to Fly, asilimia 82 ya wanafunzi wamefuzu kujiunga na vyuo vikuu humu nchini na katika nchi za nje. Kati ya hao zaidi ya wanafunzi 1,000 wamesomea katika vyuo vikuu katika mataifa 35 ya kigeni, 100 kati yao wakijiunga na vyuo vikuu tajika ulimwenguni mwezi uliopita.
Less than a month ago, we flagged off around over 100 of our scholars who are joined the program, who are going to international universities, the best universities. You're talking about Harvard, Princeton, Stanford. I mean, the best universities. Many of them joined the University of Nairobi. Our pass rate, incidentally, for our program is 82% actually make to campus, local universities and foreign universities. We've taken scholars to universities in 35 countries. So in reality, and close to 1,000 have actually gone abroad.
Fil ardi khalifa, ukitaka kuwa hawa wawe viongozi katika ulimwengu huu ya Rabbul Alamin.
Caro Christopher, Undugu TV.